Mbele sasa katika kaunti ya Kilifi ambapo mhubiri mwenye umri wa miaka 48 katika kaunti ya Kilifi sasa ametiwa mbaroni huku kanisa lake lililopo eneo la Chakama, kaunti ndogo ya Malindi, likifungwa na maafisa wa polisi kutoka kaunti hiyo kwa tuhuma za kujihusisha na shughuli za kufunza itikadi potovu. Maafisa hao wakiongozwa na naibu kamishna wa kaunti ya Kilifi Kaskazini Samuel Mutisya Mwinde na mwenzake wa Malindi David Lusava walifanya kikao kifupi katika kanisa la New Foundation kabla ya kumkamata mchungaji Abel Kahindi Gandi na kufunga jengo hilo katika eneo hilo. Kasisi Gandi alikumbana na matatizo ya kisheria baada ya madai ya vifo vya wanawake ama mwanamke wakati wa maombi ya usiku kucha katika kanisa hilo lililozunguka kilomita 2 kutoka soko la Chakama eneo la Shakahola.
Wakati tumemwonji hapa, la kushangaza ni kwamba yeye hana Biblia. Ndio pastor wa kwanza kuona kwamba hajabeba Biblia. Na tukimuonji wakati ameonjiwa pia anasema yeye anaamini sana kupeana maji ya uzima ambayo ndio anauza kwa shilingi 100 mitungi tatu. Alafu pia anaamini sana katika mti wa uzima. Huo mti wa uzima mnaona ni huu mti ambayo uko hapa.
Haya madai ambayo yanasemwa ni madai ambayo hayo si ya ukweli, kwa sababu sijaua mtu na isitoshe ninafanya kazi kulingana na Mungu vile alivyonituma. Lakini sasa ninaruhusu serikali ifate mkondo wake na ichunguze zaidi zaidi ya hapo, ndio jibu watalipata. Mimi ni pastor, natumia Biblia, lakini mahali nimetolewa sikujua hata nitafika kanisani. Yeah, ndio maana nimetoka hata bila Biblia. Sikujua kwanza nitakuja kanisani. Yeah, lakini Biblia iko.
Ndio mti wa uzima.
Huo ndio mti wa uzima.
Okay.
Yeah.
Kwa nini unaita uzima?
Ni kwa sababu wanaokuja hapa wana mapepo. Wanapofika pale na kupanda, mapepo wanawatoka. Sasa nitaita mti wa uzima.
Okay. Labda kuna watu kuwahudumia.
Hapa ndani wakati nikiwahudumia hawajapoteza maisha. Isipokuwa kuna mmoja alipokuja hapa, alilala siku ya pili ndio akaga kabla hata sijafika hapa kanisani. Wakati huo nilipokuwa Malindi. Lakini sijahudumia mtu pale pale na akafa pale pale.